Mshukiwa mmoja kutoka Namanga, kaunti ndogo ya Kajiado ya Kati, amekamatwa na anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Namanga huku akidaiwa kuhusika katika utekaji nyara wa mvulana mwenye ulemavu wa umri wa miaka 17. Mshukiwa huyo anadaiwa kumteka nyara mvulana huyo tarehe 20 Februari mwaka huu, muda mfupi baada ya kutoka kwenye msikiti mwendo wa saa 2 usiku ambapo alitarajiwa kurejea nyumbani. Hata hivyo hakurejea nyumbani, hali iliyosababisha familia yake kutoa ripoti kwa polisi siku iliyofuata na kuanzisha juhudi za kumtafuta. Inasemekana kuwa watekaji nyara hao walidai familia ya mvulana huyo shilingi milioni 2 huku akitishia kumtoa uhai mwana wao. Wakazi wa eneo hilo waliojawa na ghadhabu waliungana na polisi vilevile na idara ya upelelezi DCI katika kaunti hiyo ili kumkamata mshukiwa huyo.
Watu ya Namanga alikuwa na shida kubwa sana, wazazi wameshinda kulala sababu ya huyo mtoto kupotea. Kuna watu wameteka nyara hiyo mtoto, wanadai shilingi milioni 2. Kama hiyo milioni 2 haiko, hajapatikana, mtoto inauawa.
Saa 8 usiku kama dakika 20 hivi, nikasikia mtu anagonga mlango, nikaamka kuangalia mlango, ni kijana yangu amerudi, nikamhang, nikaangalia ni yeye ako mzima, nikamuuliza ako mzima, akatoa, nikamuuliza kutoka wapi, mtoka wapi, akasema nimetoka huko chini, wale watu wananifuata. Basi tukaamka tu, majirani wakaamka, tukaamka asubuhi, tukatafuta wizara husika ya usalama, tukaenda polisini station ya Kenya, tukachukua security, tukaenda kuvamia ile mahali ambaye alikuwa ametekwa, akatuonyesha ile nyumba.
Leo mwendo wa saa 8 asubuhi tuliweza kupata ripoti kwamba huyo mtoto aliweza kutoroka kutoka kwa wale ambao walikuwa wamemteka, na hapo hapo tukachukua hatua, tukaweza kumhoji huyo mtoto, na kwa ushirikiano wa wananchi tuliweza kutambua hiyo nyumba mahali ambapo huyo mtoto alikuwa ametekwa, na hapo tukaweza kumshika mshukiwa mmoja